Land in Tanzania.
Ni balozi wa utalii almaarufu kwa jina la Bongo Zozo akiwasili katika uwanja huu wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo anapokelewa na wenyeji wake tayari kwa ajili ya safari ya kesho ya kupanda mlima Kilimanjaro, safari ambayo ina lengo ndani yake la kuhamasisha utalii, lakini pia ikiwemo upandaji wa mlima Kilimanjaro.
Mimi Bongo Zozo ndio nimefika hapa Kilimanjaro, ndio nimefika sasa hivi, ndio kesho ndio tutaanza safari hii, mara yangu ya tatu kupanda. Na mimi mwenyewe najisikia raha sana kupanda na naona milima yote ni kama kanisa yangu, yani kuna watu wanaenda kuwasali kanisani, mimi naona kanisa iliyojengwa na Mungu ni milima na kanisa kuu ya Afrika nzima ni Kilimanjaro. Ndio maana nasikia yani raha ya ajabu sana nikishapanda kishashuka. Yani kusema ukweli, kupanda Kilimanjaro ni nzito, ni kazi ngumu, lakini ni kama mazoezi yote. Yani ukiangalia vitu kama pombe na vitu vingine, yani unatafuta furaha ya sasa hivi alafu unakuja kulipia siku mbili tatu, lakini kwenye mazoezi kupanda mlima, yani unapata yani kazi nzito pale, lakini unafaidika kwa wiki na miezi. Kwa kupanda milima ni mazoezi pamoja na mazoezi ya miili ya misuli pamoja na mazoezi ya roho. Yani kuna kitu unasikia pale ukiona mawio ya jua pale asubuhi pale, yani mpaka machozi yanakutoka, yani pale ndio unaenda kufuata hiyo hiyo raha. Sasa mimi kama balozi wa utalii, unaona, mimi napenda sana kutangaza Tanzania, na leo kwa mara ya kwanza ndio naona sana sana niko kwenye hamasa ya utalii wa ndani. Ni kwamba watu naopanda nao ni watu wa East Africa, unaona. Kwa hiyo hapa inapendeza sana kwa sababu wafuasi wangu wengi sana ni watu wa East Africa wanaongea Kiswahili. Unaona, siku nyingine watu wanasema tangaza kwa Kiingereza, Kiingereza nakijua, lakini wafuasi wangu sio wengi wanaojua Kiingereza. Kwa hiyo kama mimi naweza kushawishi Watanzania waone mlima wao kama mlima wao, mali yenu, sio mali ya watalii. Sawa, inaingiza hela ya utalii, lakini mali yenu kupanda ni raha kwa Mtanzania, na nilisema ni kama wajibu fulani, unaona, kwa Mtanzania. Kama Muislamu ana wajibu kufika Maka akiwa na afya na akiwa na hela za kutosha, ni wajibu. Kwa Mtanzania akiwa na afya na hela za kutosha ni wajibu kupanda Roof of Africa.
Kwa jina naitwa Makulilo Kasera, ni kiongozi wa hili kundi letu la kupanda milima. Bongo Zozo amesema mlima Kilimanjaro ni zawadi ya Tanzania na Afrika. Kwa hiyo hatuna budi kwa pamoja kushirikiana kuupanda. Hivyo kuanzia kesho tutakuwa na siku 7 tunapanda mlima. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwaonyesha mlima una raha gani, ili kesho kesho kutwa kwa pamoja tupande. Na sisi katika hii miaka 5 kwa kweli kila mwaka watu wanabadilika, wanaingia, wanabadilika, wanaingia, lakini tumeweza kuwa kwa pamoja karibu watu 250 wameshapanda katika hichi kipindi cha miaka 5. Kwa mwaka huu mpaka sasa hivi tuko watu kama 47 ambao tutapanda kwa njia mbalimbali. Kuna watakaopita Rongai, kuna watakaopita Machame na kuna watakaopita Umbwe, lakini baada ya siku 3 wote kwa pamoja tutakutana mahali huko juu, huko mlimani huko Barranco sijui, and then kwa pamoja tutaendelea mpaka kileleni. Kwa hiyo hatima yetu kilele tunakitarajia tarehe 12 tutakuwa uhuru. Nitahakikisha huyu jamaa namfikisha.